Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ameeleza kuwa kwa sasa hakuna chama chochote cha siasa au mtu yoyote aliye na uhitaji mkubwa wa katiba iliyo bora na yenye manufaa kwa Watanzania kuliko CCM. Chongolo ametoa kauli hiyo leo alipowasili wilayani Mufindi mkoani Iringa, ikiwa ni siku ya kwanza ya ziara yake ya siku 7 yenye lengo la kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020/25. Akizungumza na wananchi pamoja na wana CCM mara baada ya kuwasili katika halmashauri ya wilaya ya Mufindi, Chongolo amewatoa wasiwasi wananchi katika eneo hilo akisema kuwa kazi ya ujenzi wa nchi sio nyepesi, inahitaji watu wote kuwa sawa. Na nukuu maneno yake, "Nimesikia sikia huku watu wanasema sema kuhusu katiba mpya, labda niwaambie tu kwamba CCM tunahitaji katiba iliyo bora kuliko mtu yoyote yule. Ndio maana Chama cha Mapinduzi kimempa ridhaa na dhamana mwenyekiti wake na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuanzisha mchakato wa mapitio kuhusiana na suala la katiba mpya, amesema Chongolo. Katibu Mkuu Chongolo ameambatana na wajumbe wawili wa Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Katibu wa NEC Organization ndugu Isa Haji Usi na Katibu wa Itikadi na Uenezi ndugu Sofia Mjema.
Kazi ya kujenga nchi sio ya lele mama, ni kazi kubwa, inataka watu kukaa sawa sawa. Nimesikia sikia watu wanazungumza huko katiba, katiba. CCM tunataka katiba bora kuliko mtu mwingine yoyote. CCM oye! Na ndiyo maana chama hiki, Chama cha Mapinduzi, kimempa ridhaa na dhamana mwenyekiti kuanzisha mchakato wa mapitio, kuangalia tunataka katiba itupeleke namna gani, iweje na iandikwaje. Ndiyo kazi tunafanya. Hamjamsikia mwenyekiti wa CCM akitamka? Hamjasikia akisema sasa naangalia mazingira ya kuanzisha mchakato, tuone tuchukue katiba ipi twende nayo. Tuna katiba ya mwaka 77 tumeipitia hapa, imetufikisha leo hapa. Tuna amani, tuna utulivu na nchi inaenda. Kweli si kweli? Lakini sio hapo tu, tumeifanyia mapitio mara kwa mara kutokana na hitajio la wakati. Sasa tunajadili katiba. Wapo watu wanasema unajua ni sisi, ni sisi. Mheshimiwa Rais ameshakaa na timu, kawaambia jamani, nendeni mkachakate mtuambie. Mwaka 2014 tuliendesha mchakato wa katiba. Wapo watu walitoka hivi wakaingia mitini. Uongo kweli? Halikufika mwishoni. Uongo kweli? Tunalo andiko la katiba iliyopendekezwa halijafika mwisho. Lakini leo 2014 mpaka leo ni zaidi ya miaka 9. Tunarudi na kitabu cha miaka 9. Si kuna mambo yanatakiwa kupitiwa, tuyaweke yaendane na wakati wa sasa. Miaka 9 iliyopita ukienda Saoili kuchukua kitalu cha kuvuna ilikuwa ni sawa na leo? Miaka 9 iliyopita hapo barabara katikati zilikuwa mbili kama leo? Mambo yamebadilika na mambo yanaenda spidi, si ndio? Tunataka tuendane na mazingira ya sasa. Ndio maana Mheshimiwa Rais amesema tunakaa tunajadili tuone tunatokaje hapo kwenda mbele. CCM oye! Nani kama Rais Samia? Kuna mwenye wasiwasi?
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.